Rasmi ili maji ya kutosha ipatikane hapa Mavoko, ipatikane Athi River na ipatikane Mlolongo. Tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie hivi, sawa sawa. Mbali na hii damu ambayo tulitengeneza hapa Kenya Meat Commission na damu ile tulitengeneza pale Portland Cement, sawa sawa. Mimi nataka mjue ya kwamba juzi tume unblock ile shida ilikuwa kule katika Northern Collector Tunnel, na mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutawapatia maji ingine lita 5,000 kila siku kutoka Northern Collector Tunnel, na kufikia mwezi wa tano, mwisho ya mwezi wa tano, hiyo pipeline tutakuwa tumejenga imefika hapa, na tutaongeza maji. Watu wa Mavoko, watu wa Mlolongo na watu wa Athi River watakuwa wanapata kila siku. Tunaelewana? Mimi nataka mjue vile vile, mbali na kupanga mambo ya maji, na tulikuwa na mkutano leo, tuko vile vile na maji ambayo tumeongea na gavana wenu, maji ya kutoka kule Masinga pale tumeweka tena milioni ingine 500 tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana Machakos, maji inapatikana Kitui County. Na hawa governors wawili wamekubaliana ya kwamba hiyo maji watagawana kwa heshima na kwa utaratibu, ndio watu wa Machakos na Kitui wagawane maji ambayo tutatoa pale Masinga. Muwapigie makofi hawa magavana wetu jameni. Hiyo ndio undugu, hiyo ndio undugu tunataka, hiyo ndio umoja tunataka, hiyo ndio vile tunataka wananchi waishi pamoja. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwatangazie ya kwamba tuko na mradi ingine tunafanya hapa Machakos Town. Hapo tuko na mradi ya shilingi bilioni 1.5 ya kuongeza maji ya Machakos Town na kupanga sewage, ndio Machakos Town ikae kama city. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie, tumeongea na viongozi wenu wote, na hiyo mpango tutakamilisha na nitarudi hapa kuifungua rasmi. Vile vile kule Mwala tuko na mpango ingine ya maji ya shilingi milioni 500. Kuna contractor ametusumbua pale, huyo contractor tumemfukuza, tunatafuta contractor mwingine ili tuweze kupata maji ya kutosha Kenya, na tunaanza katika kila county. Vile mumesikia, nimetangaza ya kwamba tutajenga dams, sio ndogo kama hii tuko nayo hapa, dams kubwa 100 tayari, na mimi nataka niwaambie dams 33 tayari tume approve, inaenda katika stage ya pili. Zile zingine tunazifanyia feasibility study kwa sababu tunataka kuondoa shida ya maji Kenya kwa kikamilifu. Na mimi nataka niwaulize wananchi wa Kenya, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tuweze kubadilisha maisha yenu na tubadilishe taifa letu la Kenya kupitia kwa maendeleo. Tunaelewana? Mimi nataka vile vile mjue, si ndio? Gavana ni mtu, gavana. Mimi vile vile nataka niwaeleze. Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze, mbali na mambo ya maji, tunajua kuna barabara zilikwama, si ndio? Hizo barabara zote sasa tuko na mpango kamili, tutazikwamua, tutazijenga, tutazikamilisha, ndio ziwe ya manufaa kwenu katika muweze kufanya biashara, muweze kuendesha kilimo na tuweze kwenda mbele zote kama Wakenya. Mimi najua vile vile hapa tuko na EPZ, si ndio? Siko EPZ hapa nyuma. Mimi nataka niwaambie hivi, nimekuwa Marekani, nimekuwa kule Ujerumani, nimekuwa kule Belgium, na tumepata waegezaji wengine ambao watakuja kuegeza katika Special Economic Zone yetu hii. Kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa tumeongeza wafanyikazi wengine 25,000 hapa katika Special Economic Zone ya Athi River. Tunaelewana? Hiyo mpango tumeweka tayari Na vile vile tumepanga kule Dongo Kundu, tumepanga kule Naivasha na tumeongeza special economic zones zingine 5 mpaka kule Busia, ili tupange ajira ya vijana wetu, kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi ninajua bado tuko na shida ya gharama ya maisha, si ndio? Mimi nataka niwapatie habari sawa sawa. Tulikubaliana ya kwamba hii tatizo ya bei ya unga lazima tutatue, si tulikubaliana, si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi, na nataka mnisikize vizuri. Unajua unga haipatikani ati kwa duka, ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani, si ndio? Kwani unaanza kwa duka? Si unaenda kuanza shambani? Sasa mimi nimepanga wakulima na nimewasajili wakulima milioni 5 na nimewapatia mbolea mifugo milioni 6. Saa hizi wakulima wanapambana kule shambani. Tunaelewana? Ili tuzalishe chakula, tuondoe hii tatizo ya njaa. Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka, kwa sababu ile itakuwa imefika. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Mtaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambaye tunawategemea. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mi nataka niwaambie, nikuulize wewe mtu ya Mavoko, hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? Si lazima uende ulime ndio bei ya unga ipungue? Sasa hii watu ya kuweka sufuria kwa kichwa waache mchezo, ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Wawache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa, wangoje mimi nipange hii maneno, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga walishindwa, si ndio? Walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230. Sasa wawache kutuletea Kiingereza mingi, ama mnasemaje Mavoko? Wawache Kiingereza hii watu. Mimi nataka niwaulize vile vile, kwa sababu tunataka kutembea pamoja. Na wauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Mavoko na Machakos. Mimi nimesema, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ambao nyinyi mmechagua, si ndio? Si mmechagua MCA hapa? Si mmechagua mjumbe? Si gavana mmechagua huyu mama wetu hapa? Na mimi nimesema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno? Kwani nyinyi mnajua mahali saba iko? Sasa mtu anakuja kusumbua nyinyi ati saba, saba, mtajua saba iko kona wani? Wawachana na mambo ya saba, wakuje huko bunge waongee na wenzao. Sisi, mimi na Wavinya huyu, tupange mambo yenu ya maendeleo. Ama mnasemaje? Si ndio? Tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana jameni, watu wa Mavoko? So mimi nataka mjue hivyo, na mimi nawauliza viongozi wote wenzangu kwa heshima kubwa, tulikubaliana hii maneno yote ambayo tunasumbua wananchi, hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi, hakuna haja ya kulete fujo, hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Ama mnataka biashara yenu mtu akuja aleta hapa kisirani biashara yenu iharibike? Si mnataka tupange mambo ya ajira ya hawa vijana na tupunguze gharama ya maisha na tujenge barabara na tuwaletee kama maji kama hii? Ama nyinyi watu wa Mavoko mnatakaje? Si mnataka tupange mambo ya maendeleo? Mi nauliza nyinyi, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama maandamano? Si mnasema tunataka maendeleo? Wale wanasema tunataka maendeleo, nione kwa mkono. Si ndio? Ama ni aje jameni? Si maneno ya viongozi tulimaliza? Si tulipiga kura tukamaliza mambo ya viongozi? Maneno ya saa hii ni maneno ya wananchi, si ndio? Tupange mambo ya unga, tuteremshe chini, tupange mambo yenu, tuwajengee barabara, tupange hawa vijana wapate ajira, tupange dunia hii isonge mbele. Hiyo ndio kazi iko, ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Machakos na watu wa hapa Mavoko, tumekubaliana tutatembea hii safari pamoja. Si ile uchaguzi ingine ni 2027 ama mmesikia kuna uchaguzi ingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange, bure mtazama. Wakazunguka zunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Shauri yao. Anyway, sitaki kusema kuzidi hapo na sitaki kuwa mchokozi, si ndio? Nataka tupangane, tupeleke mambo yetu mbele. Hawa kina mama tuwapangie biashara na twende mbele pamoja. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Niko hapa ndio nipatie gavana wetu atusalamie. Na mnajua huyo mwingine ni deputy governor, si mnamjua? We, wapi mtu ya microphone? Haya.